Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Nyangidu Butondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Halmashauri ya wilaya ya Kishapu ni miongoni mwa halmashauri zenye fursa ya uzalishaji wa zao la alizeti nchini. Kutokana na umuhimu wa nchi kujitosheleza kwa mafuta ya kula, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi inatekeleza kampeni ya kitaifa yenye lengo la kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti kwa kuimarisha utafiti, kuongeza uzalishaji wa mbegu bora, kutoa elimu bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeongeza bajeti ya utafiti ya kilimo ya taasisi yetu ya TARI kutoka bilioni 7.5 hadi kufika bilioni 11.6 na bajeti ya wakala wa usambazaji wa mbegu kutoka bilioni 5.4 mwaka 2020-2021 hadi kufika bilioni 10.8 kwa ajili ya utafiti na uzalishaji wa mbegu bora. Kutokana na mikakati hiyo, upatikanaji wa mbegu bora za alizeti umeongezeka kutoka tani 587 mwaka 2021 hadi kufika tani 2124 mwezi Januari mwaka 2022. Kati ya hizo, ASA imesambaza tani 1600 kwa bei ya ruzuku ya shilingi 3500 kwa kilo, ambapo tani 48 za mbegu bora za alizeti zimesambazwa katika mkoa wa Shinyanga na usambazaji wa mbegu unaendelea katika maeneo mbalimbali nchini kulingana na mahitaji. Aidha, katika msimu wa 22-23 serikali inalenga kuzalisha na kusambaza tani 5000 za mbegu bora za alizeti. Kupitia bunge lako tukufu, ninaomba kutoa wito kwa viongozi katika mikoa na halmashauri kuhakikisha mbegu zinazosambazwa kwa wakulima zinatumika kulingana na malengo yaliyokusudiwa.
Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri kutokana na swala zima la kilimo cha zao muhimu la alizeti katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, zipo tani ambazo zimetajwa hapa, tani 48 zilizosambazwa katika mkoa wa Shinyanga, na tani hizi za mbegu hazijaainishwa katika wilaya ya Kishapu ni kiasi gani cha tani za mbegu ambazo zimesambazwa katika wilaya ya Kishapu peke yake. Sasa pengine katika maswali yangu ya nyongeza ni kwamba ASA ambaye ni wakala aliyekuwa anashughulikia usambazaji wa mbegu katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kishapu peke yake ni wilaya ambayo ilibidi ipate huduma kutoka Kishapu, wakulima walikuwa wanapata huduma kutoka Kishapu kwenda manispaa ya mjini Shinyanga makao makuu. Je, serikali haioni haja ya kusogeza huduma hii ili ASA aweze kusambaza ama kutoa huduma katika wilaya ya Kishapu pase? Swali la pili, lipo eneo katika wilaya yetu ya Kishapu ambayo linamilikiwa na halmashauri ya wilaya ya Kishapu ambayo ni zaidi ya ekari 300. Je, serikali iko tayari kuja kuliona eneo hilo na ikiwezekana kuanzisha kilimo maalum cha zao la pamba kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu hizi za kisasa ili mradi tuongeze tija na upatikanaji wa karibu zaidi kwa wananchi wa Kishapu kwa ajili ya swala zima la mbegu za alizeti?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Butondo kama ifuatavyo. Kuhusu uwepo wa eneo la ekari 300, serikali tuko tayari kushirikiana na halmashauri husika ili tuweze kuona namna gani hilo eneo linaweza kutumika na kwa maslahi ya wananchi wa Kishapu. Kwa hiyo milango ya Wizara ya Kilimo iko wazi, karibu wewe na mkurugenzi wako tuweze kujadiliana namna gani tunaweza kulitumia hilo eneo. Lakini la pili, kuhusu kusogeza huduma za ASA katika halmashauri ya Kishapu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka tu nimuombe Mheshimiwa mbunge na niwaombe waheshimiwa wabunge wote. Sio rahisi kuweka ofisi ya ASA katika kila wilaya kwa wakati mmoja. Gharama za uendeshaji zitakuwa kubwa na hazina economic value. Kama halmashauri husika ina mahitaji specific ya mbegu, tuko tayari mtuletee mahitaji yenu, tuya aggregate pamoja na tuwaleteeni katika ngazi ya halmashauri ama mkoa, halafu nyinyi wenyewe muweze kusambaza katika maeneo yenu na wakulima wenu, kama tulivyofanya katika mkoa wa Singida na mkoa wa Dodoma na maeneo mengine. Kwa hiyo na encourage mkurugenzi wa halmashauri ya Kishapu, mahitaji ya mbegu za alizeti za halmashauri yako yaleteni kimaandishi ili sisi tuwaleteeni katika ofisi zenu za halmashauri badala ya kufungua ofisi katika eneo hilo linalohusika.
Asante, tunamalizia wizara hiyo ya Kilimo. Sasa ni swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 117 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge viti maalum lenye eneo A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Serikali inakiri kwamba bei ya mbolea katika soko la dunia na hapa nchini imepanda kwa msimu wa 21-22 ikilinganishwa na msimu wa 20-21. Kupanda huko kwa bei hakutokani na serikali au wafanyabiashara wa ndani kupandisha bei, bali imetokana na kupanda kwenye soko la dunia na wakulima wote duniani wameathirika upandaji huo uliotokana na athari za uviko. Mfano, hadi kufikia mwezi Januari mwaka 2022, bei ya urea ni dola za Kimarekani 700 kwa tani ikilinganishwa na dola 350 kwa msimu wa 21, sawa na ongezeko la 100%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto za kupanda kwa bei za mbolea nchini, serikali inachukua hatua za muda mfupi na muda mrefu. Hatua za muda mfupi zilizochukuliwa mpaka sasa ni pamoja na kununua mazao ya nafaka kwa bei ya juu kuliko bei ya soko, ambapo mahindi yalinunuliwa kwa bei ya shilingi 500 badala ya 200, pili, kuhakikisha kwamba bandari zetu zinatoa kipaumbele cha kushusha mbolea ili kupunguza tozo za bandarini, ununuzi wa mbolea kwa mfumo wa BPS katika baadhi ya mazao mfano tumbaku, matumizi ya reli kusafirisha mbolea katika maeneo ambapo reli inapita, matumizi ya mbolea mbadala kama NPS na NPS zinki na kuruhusu ushindani kwenye uagizaji wa mbolea. Hatua za muda mrefu zilizochukuliwa ni pamoja na kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya mbolea. Kutokana na uhamasishaji huo, kampuni ya Intracom Fertilizer kutoka Burundi inaendelea na ujenzi wa kiwanda cha mbolea mkoani Dodoma chenye uwezo wa kuzalisha tani 600,000 za mbolea na tani 300,000 za chokaa kwa mwaka. Wawekezaji wengi zaidi wanaendelea kujitokeza katika nchi mbalimbali kama vile Misri na Saudi Arabia. Serikali imekutana na uongozi wa kiwanda cha mbolea cha Minjingu kujadili namna ya kiwanda hicho kinavyotakiwa kuzalisha mbolea kulingana na mahitaji ya udongo na kuongeza uzalishaji wa mbolea kutoka tani 30,000 hadi kufika 100,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara inatambua umuhimu wa mbolea katika uzalishaji wa mazao ya chakula ili kuhakikisha nchi usalama wa chakula. Kutokana na tathmini iliyofanyika ambayo iliangalia changamoto hii pamoja na utabiri wa mvua ulionyesha hatutopata mvua nyingi kwa miaka miwili iliyopita, bado maoteo ya uzalishaji yanaonyesha nchi itaweza kujitosheleza katika chakula. Mpaka sasa maeneo mengi ya nchi yanaendelea kupata mvua nzuri. Matumizi ya mbolea yapo kwenye 50% ya kawaida ya mazao ya shambani. Kwa hali hiyo, Wizara ya Kilimo inapenda kuwahakikishia wananchi kwamba nchi haitokumbwa na janga la njaa.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Sasa naomba niulize swali la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mpaka sasa hivi serikali bado haijawa na majibu sahihi kwa wakati sahihi yanayohusiana na swala la mbolea ambayo kimsingi imepanda bei katika maeneo yote ya nchi yetu ya Tanzania, hususan mkoa wa Ruvuma. Je, serikali ina mpango gani wa kuweka ruzuku kwenye mbolea ili wananchi waweze kupata mbolea kwa bei nafuu? Swali B. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mkoa wa Ruvuma ndiyo benki ya chakula nchini Tanzania na bila shaka yoyote mkoa wa Ruvuma umeongoza takribani miaka 4 mfululizo kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka. Je, serikali ina mpango gani ya kujenga kiwanda cha uzalishaji wa mbolea katika nyanda za juu kusini, hususan mkoa wa Ruvuma, ikiwa pamoja na kuweka benki ya kilimo katika mkoa wa Ruvuma?
Asante Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu ya maswali hayo mawili.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kama ifuatavyo. La kwanza, hakuna njia ya mkato kwenye sekta ya kilimo zaidi ya kudesign modo ya kutoa ruzuku. Na nataka nilihakikishie bunge lako tukufu kwamba ilikuwa ni vigumu kwa mwaka huu kutengeneza mfumo wa ruzuku kwenye bei ya mbolea kwa sababu historia inaonyesha mifumo ya awali Iliharibu na mifumo ile ilipelekea fedha nyingi za umma kupotea na wakulima hawakubenefit na mfumo wa ruzuku uliokuwepo. Niwahakikishie bunge lako tukufu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba Wizara ya Kilimo tutengeneze mechanism ambayo itatuletea mfumo sahihi wa ruzuku kwa pembejeo. Tutaleta mfumo wa stabilization fund, na katika bajeti ya mwaka kesho mtaiona katika bajeti na tutaiwekea mkakati ili ruzuku iweze kwenda moja kwa moja kuwafaidisha wakulima, na hiyo ndio njia pekee itakayoweza kuwalinda wakulima wetu wadogo, na huo ndio mwelekeo wa serikali. Kwa hiyo nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba tungetoa ruzuku leo tusingekuwa na framework ambayo ingeweza kumfaidisha mkulima, bali kwenda kupoteza fedha za umma, na hiyo isingekuwa haki kwa nchi. Kwa hiyo kuanzia mwaka ujao wa fedha tunaleta mfumo wa stabilization fund itakayotumika kwenye pembejeo na pale ambapo mazao ya wakulima yanaanguka kwa sababu zilizo nje ya uwezo wetu, ili kuwalinda wakulima wetu wadogo. Kuhusu kujenga kiwanda, Mheshimiwa Mwenyekiti, uwekezaji wa kiwanda unaangalia variable nyingi sana, sio tu kwa sababu eneo fulani linazalisha mazao mengi, upatikanaji wa rasilimali kwa maana ya raw material, na zipo sababu zingine. Siwezi kutoa ahadi ndani ya bunge lako kwamba serikali itaenda kujenga kiwanda katika mkoa wa Ruvuma, lakini kama atatokea mwekezaji anataka kujenga kiwanda cha mkoa wa Ruvuma, sisi kama serikali tutamsaidia na kumsapoti ili aweze kujenga. Lakini tunachokifanya, tunamsaidia mwekezaji aliyeko hapa Dodoma wa Intracom ili aweze kuzalisha mbolea kutokana na ikolojia ya nchi yetu na yasitokee makosa yaliyotokea huko nyuma kwenye kiwanda cha Minjingu. Haya ni mambo ambayo tunayafanya na tunawapa support. Kwa hiyo kuna kiwanda hiki cha hapa Dodoma, lakini vile vile tumewasaidia Minjingu kwa ajili ya kupata fedha waweze kuexpand kiwanda chao cha Minjingu ili kiweze kufikia zaidi ya tani 100,000 tuweze kukidhi mahitaji ya nchi.